Nako mpenzi mtazamaji, michezoni, naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Waceke Wanjohi amesisitiza mchango muhimu wa vyuo vikuu katika juhudi za kuziba pengo la usawa katika michezo kwa kutoa fursa ya kushiriki michezo yote bila ubaguzi wala kupendelea michezo yoyote wala jinsia. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Auma Evans alikita kambi katika ukumbi wa Bishop Square katika Chuo Kikuu cha Kenyatta wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya michezo na ametuandalia habari hii.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeadhimisha siku ya kimataifa ya michezo duniani kwa mbwembwe ya aina yake. Katika taarifa yake iliyosomwa na naibu chansela utawala na fedha Nelson Wabwire, makamu chansela Profesa Waceke Wanjohi alisisitiza mchango wa vyuo vikuu katika harakati ya kuziba pengo la usawa kwenye michezo.
In this regard, there is need to integrate sports peace within the core academic activities, that is, teaching, research, and community engagement. This will enhance our capacity to promote constructive dialogue to address inequalities in Kenya, enhancing capacity for collaboration and peace building, as well as support reintegration.
Kauli hiyo ikitiliwa wino na washikadau wa michezo ambao walipigia upato juhudi za kuleta usawa katika michezo yote bila ubaguzi.
And as we reflect on the transformative role of sports today, keyword transformative, we need to be very understanding of what the role that sports plays in our communities and in our society. That's in fostering peace, social inclusion and development.
We believe mass participation in sports is essential for creating healthy individuals and a thriving economy. Today's event celebrates our collective commitment to using sports for development and peace, highlighting its broader impact on creating a more inclusive world.
Japo yapo mengi ambayo yamefanywa kujaribu kuziba pengo la usawa kwenye michezo, wanariadha waliohudhuria hafla hii wanahisi kuwa safari bado.
And surely we cannot talk about development and peace if the society is affected by alcohol and drugs. That's why we are here to emphasize the need for us to keep off from drugs. Keep off drugs, and sports is a very good preventive therapy.
I feel bad because there is no difference between a jumper and a footballer, because those two are achieving the same thing for the country, for themselves, for their communities and their families. So my prayer is like, if our ministry, if anyone who loves sport out there can look at other upcoming sports as important as other sports.
Yote tisa kumi, washikadau wanasisitiza kuwa tiba ya usawa katika michezo yote nchini itapatikana tu kupitia ushirikiano na uhamasisho. Auma Evans, runinga ya KU,